Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda kujifunza kwa habari ya ndoto. Ndoto ya leo tutakayojifunza na maana yake inasema kwamba ni ndoto kuhusu kunyeshewa na mvua. Unapoota unanyeshewa na mvua au mvua kubwa imenyesha ikakunyeshea na wewe, ina maana ya kwamba unapoota umenyeshewa, maana tukiangalia kwamba mvua ni baraka, mvua inayonyesha kwa kiasi, sio ile unanyesha kubwa afu unaona unaota umenyeshewa afu mwisho wa siku labda maji yakakubeba. Hiyo ni ndoto mbaya. Itakuwa ni nzuri kwa mwanzo, lakini mwisho wake utakuwa ni mbaya. Lakini unapoota umenyeshewa, hiyo inamaanisha kwamba hizo ni baraka kutoka kwa Mungu, yaani kwamba Mungu atakubariki, kuna mambo utafanya yamebarikiwa, hivyo utafikia mafanikio kwa haraka. Tunapoangalia katika Zaburi 68:9 utaelewa zaidi. Jitahidi usome sana ya maandiko, yana maana kubwa. Ukisoma pia Hosea 6:3 inaelezea zaidi. Kwa hiyo kuota unanyeshewa na mvua, hiyo ni ishara nzuri. Yaani hizo ni baraka, hizo ni neema kubwa za Mungu kwenye maisha yako. Hivyo ili baraka hizo zitokee, lazima ukae katika kusudi la Mungu, katika amri za Mungu. Unajua kuna muda Mungu anaweza akasema na wewe jambo jema kama hili, unaota unanyeshewa na mvua. Kwa umeshajua maana kwamba ni baraka za Mungu ziko juu yangu, kwamba nitabarikiwa, kwamba kila nitakachokifanya kitakuwa ni baraka. Unakuta unaishi maisha ya dunia, haifai. Unapaswa, unapoonyeshwa kitu kikubwa namna hii, unapaswa kukiombea, unapaswa kukiatamia, unapaswa kuenenda kwa Roho, unapaswa kutenda yanayompendeza Mungu ili lile kusudi la Mungu liweze kutimia kwa wakati. Mambo mengine hayatokei kabisa au yanachelewa kutokea kwa sababu tunakuwa tunapuuzia na kwa sababu tunakuwa tunaishi kwa sababu Mungu ameshasema na sisi kwamba atatubariki. Tunaishi maisha kiolela, hatuenendi kama Mungu anavyotaka, hatuenendi kwa kuzitii amri za Mungu tukihisi kwamba Mungu kwa sababu amesema itatokea. Hapana, tunapaswa kutembea katika kusudi la Mungu, tunapaswa kutembea katika amri za Mungu ili zile baraka zake zije kwetu, zitokee kwa wakati na zitupe mafanikio na kuendelea kuishi katika Kristo kama alivyosema na sisi. Bwana Yesu asifiwe.